Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kuna ndugu yetu ameuliza swali kutokana na clip ambayo kuwa amesikiliza ya kuwa talaka ya kuandika haikai hukumu yake mpaka awe amekusudia mwandikaji talaka. Anauliza, je, ni kweli haya yanayosemwa? Aljawabu, wanasema wanawachuoni kwamba talaka ni katika ahkam za kisheria ambazo kuwa zimefungamanishwa hukumu yake kutokana na alfadh, matamshi, bila ya kurejea kilichokusudiwa katika nia. Ikiwa lafdhi ya talaka imetamkwa sarih, ya wazi wazi, isiyokuwa na mjadala, akamwambia kwa mfano mke wake, nimekuacha, hiyo ni lafdhi sarih. Kwa hivyo hapo haitozingatiwa tena nia yake kwamba amekusudia labda kumfanyia utani na mengineo, bali itazingatiwa ile lafdhi, kwa sababu talaka ni hukumu ya kisheria iliyoambatanishwa kuwepo kwake kupatikana lafdhi ambayo kuwa ni sarih, lafdhi ambayo kuwa ni ya wazi wazi isiyo na mjadala. Mfano wa ahkam za kisheria ambazo kuwa zimefungamanishwa na lafdhi ni nadhir. Ikiwa mtu atatamka matamshi ya nadhir, basi itamwajibikia atekeleze nadhiri yake. Vile vile yamin, kiapo. Ikiwa mtu ataapa kiapo kwa kutumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au sifat za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sarih kabisa, haitozingatiwa tena nia yake, kwa sababu ni ahkam ambazo kuwa zimefungamanishwa na matamshi, lafdhi. Kwa hivyo wanawachuoni wanasema kwamba risala ama kitaba, ile kuandika katika karatasi au kuandika katika simu, inachukua hukumu hiyo, kwa sababu al-lisan, alqalamu ahadu lisanain, kalamu ni moja kati ya ndimi mbili. Kwa hivyo hukumu ya kutamka ni sawasawa na hukumu ya kuandika, kwa sababu sheria inazingatia kitaba ama inazingatia maandishi. Sheria inazingatia nini? Maandishi. Kwa hivyo ikiwa ataandika maandishi ambayo kuwa ni sarehe kabisa ya kwamba amemwacha mke wake, kaandika kwenye karatasi au kaandika katika barua, katika simu, fulani binti fulani, au hata simtaje, ikiwa ndio kamkusudia yeye kwamba nimekuacha, basi hii inazingatiwa ni talaka, wala hakuna haja ya kurudi katika kinayati talaka, ni kwamba inahitajia nia yake. La, iko wazi kabisa. Na thalathu jidduhunna jid wa hazluhunna jid, mambo matatu ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli. At-talaq wan-nikah wal-itaq, talaka, ndoa pamoja na kuachia huru mtumwa. Ipo kauli ya wanawachuoni au baadhi ya wanawachuoni katika baadhi ya madhhab tayari wanatoa hukumu ama wanatoa fatwa kwa kutumia kauli hii ya kwamba kuandika barua ya talaka haizingatiwi mpaka mtu aulizwe nia yake au ijulikane nia yake. Lakini wanawachuoni wanasema hii kauli ni dhaifu, haipasi yani kuitendea kazi. Kauli ambayo kuwa ina nguvu na inazingatiwa katika sheria Ni kwamba kitaba ama kuandika tayari talaka hii inapewa hukumu ya lafdhi. Swari, ikiwa ameandika sarih katika karatasi kumwacha mke wake, inapewa hukumu ya lafdhi. Kwa maana hiyo talaka inakaa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.